Sogea sogea kule mbele ili tuache nafasi huku. Sogea sogea. Sogea upande wa huku, sogea kushoto kwako, upande wa huku sogea kulia kwako kidogo, ili tutoke barabarani kwa huku.
Tunapungukiwa, tunatindikiwa, tunamuhitaji Yesu katika maisha. Tumwendee Mama Maria, atatuombea.
Alipata jana vizuri. Ulipata? Baba alikwambiaje? Mimi jana siko naye. Ehe, tumsifu Yesu Kristo. Naweza kuchukua zingira hili na ya majengo na hii sijui utakavyoona.
Wala haina shida.
Baba.
Hapo tayari Baba Askofu anavalishwa taji, Baba Paroko anavalishwa pia taji, Padre Zaro naye atavalishwa taji kwa niaba yake padre hapo. Sogea sogea mbele. Haya, waendelee kwenda, waendelee kwenda. Wewe mama ye. Viongozi, tuendelee na nyimbo, tuendelee na nyimbo za Mama Bikira Maria. Na kubariki visakramenti vinavyoambatana, lakini mwongozo wa kiliturujia unaofaa ndio utakaotumika hapa. Basi naomba sasa ibada iweze kuendelea na sisi wengine tuchukue nafasi zetu kwenye viti huko.
Ndugu zangu wanafamilia takatifu ya Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Tulikuwa na takriban siku kadha wa kadha, kila mmoja akiangalia, je, zawadi iliyojitokeza hapa itafunguliwa lini? Na tulishatangaziana kwamba tarehe ya 13 mwezi wa 4 Mhashamu Baba Askofu Mkuu atakuja na atafungua rasmi, na anapofungua rasmi ni kwamba waamini wote wanafamilia yote ya Mungu kutoka sehemu mbalimbali wanakaribishwa kuja kuzungumza na Mama Bikira Maria na kumkabidhi changamoto binafsi za kifamilia, za kijamii na za ulimwengu mzima, kama hapo juu ubao unavyoelezea. Bikira Maria mama wa Mungu, utuombee sisi na dunia nzima. Wote tunahitaji amani na kuishi kwa amani. Basi nimuombe nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu Mkuu ili aweze kutufungulia. Na kwenye hii groto ama pango la Mama Bikira Maria, aliyetoa zawadi ameomba maneno haya tuyaweke chini ya sanamu ya Bikira Maria, na naomba niyasome. Ninamwomba Mama Bikira Maria aniombee kwa mwanaye nipate neema ya kuishi maisha ya utakatifu, afya njema, mafanikio kiroho na kimwili, upendo kwa majirani na wahitaji, huku nikimtumikia Mungu wetu kwa kadiri ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Ninaendelea kumwomba Mungu anijalie mimi na familia yangu baraka na ulinzi wa Roho Mtakatifu katika maisha ya sasa. Tudumu kumpenda Mungu na kumtumikia kwa uaminifu, na mwisho huruma yake itufikishe kwenye makao yake ya milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu u katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tuko hapa asubuhi hii katika parokia yetu hii kubariki groto hii inayopendeza sana. Groto hii Mwenyezi ni tunda la Mkristo wako na familia yake waliopenda uwepo wa mama mahali hapa uwe wa tofauti. Tunaanza kwa kuombea hii familia ya Mama Mercy Thomas Mtei. Baba, tunaomba uwawekee ukuta, walinde na hatari zote, wasimame imara kiroho na kimwili, na wapate sehemu ya neema zitakazopatikana katika groto hii. Pamoja nao Baba, na waombea wale wote watakaokuja kusali mahali hapa na parokia nzima ya Mimi Mbwanga. Naomba iwe chemchemi ya neema, kwa kuwa mama ndiye tuliyekabidhiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maombezi ya mama, mtoto wake Kristo anasikiliza maombi yetu. Basi Baba, tunaomba wote watakaokuja mahali hapa wapate hizo neema, wapate kitulizo cha roho, wapate utulivu wa ndani, matatizo yao yapate majibu, na pale ambapo umeamua majibu yapatikane baadaye, wapate uvumilivu wa kuweza kutembea na msalaba wakikufuata wewe uliye mwamba wetu. Zaidi sana Baba, tunaomba mahali hapa groto hii iwe salama daima, uikinge na hatari zote, hatari za dhoruba, hatari za moto, hatari za watu wasio na nia nzuri. Badala yake pawe salama sasa na siku zote. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba wimbo mrudi.
Wakati wimbo unaendelea, Baba Askofu yuko tayari kwa ajili ya kukata utepe wa grota letu la Mama Bikira Maria. Mama Mtei, Mama Messi Mtei, Mama Messi Thomas Mtei pamoja na familia yako mnaombwa huku mbele kwa unyenyekevu kabisa, tunakuomba huku mbele.
Tunakuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E Mama, utusikilize, utusaidie sisi wanao. Tumaini letu
Basi familia, Mama Messi mwenyewe ameshika upande mmoja wa paroko. Makofi mengi na vigelegele. Utepe sasa umefunguliwa na groto letu limefunguliwa rasmi. Inafuata sasa baraka hapo ndani, upafunguliwe ufunguo. Basi pabarikiwa ndani na nje. Tuendelee na vifijo, pigeni makofi jamani, tufurahie mambo makuu haya ya Mungu. Familia Mamtei, ingia ndani. Safi kabisa. Imeandikwa chetezo, chetezo, naomba chetezo ije.
Nani aliye sawa na wewe? Ni nani aliye sawa na wewe, Bikira Maria? Ni nani aliye sawa na wewe? Ni nani aliye sawa na wewe, Bikira Maria? Wewe ndiwe faraja ya wagonjwa, sababu ya furaha yetu, hatapatikana kama wewe Maria. Wewe ndiwe faraja ya wagonjwa, sababu ya furaha yetu, hatapatikana kama wewe Maria.
Naomba Baba Askofu aongoze kwenda kwenye visakramenti kwa ajili ya kuvibariki. Kuna tabernakulo, visakramenti viko huku mbele. Naomba Baba Paroko mwongoze Baba Askofu aje kwa ajili ya kubariki. Kuna ngoma na ala za muziki mbalimbali.
Kuna rozari, naomba rozari, masanduku yafunguliwe. Kuna rozari ambazo zitagawiwa leo ambazo atazibariki. Kuna kanzu za wasoma masomo, wasomaji wetu wa masomo na pia za watumikiaji wa altare na vifaa vilivyoko hapa. Basi Baba Askofu Mkuu atavibariki pia.
Mwenyezi, mbele yetu ni vitu mbalimbali ambavyo vitatumika kanisani. Kuna tabernakulo, kuna monstrance, kuna mishumaa, kuna rosari, kuna vinanda, kuna ngoma, mavazi na kadhalika. Na kuomba Mwenyezi, vifaa hivi vyote tunavibariki saa hii ili vipate neema yako kutoka mbinguni, viwe ni visakramenti, na kila vitakavyotumika ushushe neema zako na baraka zako. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa. Wasomaji wa masomo naomba huku mbele, na nyinyi mko kwenye utaratibu wa kubarikiwa na kuombewa. Chama cha wasoma masomo na wasomaji, sasa mavazi yenu yameshabarikiwa, msogee hapa mbele tayari kwa tunaomba Baba Askofu atawabariki wao wanachama wa chama cha masomo masomo katika parokia yetu.
Mwenyezi, mbele yetu ni wawakilishi wa wale ambao watakuwa wanasoma masomo kanisani. Naomba neema yako ishuke juu yao, juu ya midomo yao, waweze kusoma vizuri neno lako, na sisi wengine utufungue masikio Baba, tuweze kusikiliza neno lako na lilete mabadiliko katika maisha yetu. Sio liingie upande mmoja litoke, bali liingie na likae katika mioyo, tayari kwa kutekeleza, ili tutakapotimiza yote unayotuagiza katika neno lako, siku moja tuweze kuwa mbinguni aliko watakatifu wote na Mama Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria, kikao cha hekima.
Asante, asante sana Baba Askofu Mkuu.
Kamati tendaji, karibuni
Kamati tendaji pia mnakaribishwa kule. Kamati tendaji ya parokia
na vigangoni kwa sababu
na Vigangoni wote mnakaribishwa. Kigango cha Msalato, Ndachi, Chihikwi, Msalato, Shangali, kituo cha sala Mtakatifu Bonaventure, kituo cha hija cha kitaifa Podium pale New Mbwanga.
Shangali.
Asante. Basi Baba Askofu Mkuu ataenda sasa kufanya tukio la break ground. Anakabidhiwa kifaa, ana break. Makofi na vigelegele vingi sana. Tayari, asante sana, ameshachimba msingi na anaendelea.
Baba Mungu, asubuhi hii tumeweka alama mahali hapa ambapo litajengwa kanisa cha kuabudia jirani na mama. Wazo zuri kabisa, mama akae jirani na mtoto ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Nianze kwa kushukuru kwa kuwapa mawazo mazuri familia mbili hizi, Mr. Olomi na Mr. Msakia, na pia Baba Paroko kulikubali pamoja na halmashauri tendaji. Tunaomba Baba, zoezi hili lipate kibali mbele ya macho yako, liweze kuendelea vizuri, na sisi sote tuweze kushiriki. Wazo limetoka kwa wachache, lakini utekelezaji naamini kabisa ni wajibu wetu sisi sote. Tupe nguvu Mwenyezi ili wazo liweze kuendelea, na kitakapokamilika hiki basi Kanisa chetu kiwe ni mahali ambapo tutakuja kupata faraja. Tukitoka kwa mama tunakuja kwa mwanao, na kwa pamoja basi naamini kabisa kiroho tutachanua, tutanenepa watu wa Miyuji. Na asante Mwenyezi kwa kupenda mambo haya mawili yafanyike mahali hapa na kwa wakati huu, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Bariki kazi Mwenyezi, bariki yote itakayofanyika mahali hapa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Naomba wimbo wa Ekaristi.
Wimbo wa Ekaristi. Makofi mengi.
Takatifu ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu, nimwombe Engineer Steven Masangia aweze kutoa neno moja machache tu na ndugu baba. Karibu baba, kwa niaba ya familia mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimefurahi sana kwa siku hii ya leo kufika na kuweza Baba Askofu kututembelea katika eneo letu. Tunamshukuru sana. Na basi sisi tumeona ni vizuri kumtukuza Mungu zaidi. Umri wangu umeanza kwenda kidogo, kwa hiyo nafikiri muda uliobaki tungejitegemea kumpa Mungu utukufu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nashukuru kwa nafasi hii niliyopewa. Kama alivyosema Baba, tuendelee kumtukuza Mungu katika makuu yake. Nashukuru sana kwa Baba Askofu kuweza kuwa nasi siku ya leo. Imekuwa ni siku njema. Kwa tuendelee kuombeana kwa hili wazo ambalo limeanzishwa liweze kutimilika. Asante sana.
Makofi mengi.
Tumsifu Yesu Kristu. Nami nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa kazi njema ambayo ilikuwa imetangulia ya mama yetu kuweko hapa. Kiukweli ilinivuta, nikaona kwamba uhitajio wa eneo hili hasa kwa ajili ya vyuo vilivyozunguka hapa, hizi ni kama mahakama zile Supreme Court, kwamba mtu anakuja hasa kwenye umri wa kijana, hana pa kwenda, amefikia maamuzi magumu, anataka kwenda kutoa mimba au anataka kwenda kujiua, lakini anapofika kwenye eneo hili akakuta hizi mahakama zipo hapa, anaamua yeye na muumba wake na anabadilika, anarudi tena kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo tuendelee kushukuru sana kwa kibali hicho ambacho kilichotoka kuanzia kwa baba yetu paroko na kutushirikisha. Basi tukasema kwamba watoto wa mjini wanasema huu ni mwaka wa kufosi, sio kwamba tunazo, ni mwaka wa kufosi. Kwa hiyo unajitahidi kuhakikisha kwamba walau Hiki nacho kije kitokee, ili kisije nacho kikawa hakipo, mwingine akaja akapunjika. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kuombeana ili jambo hili liweze kufanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa.
Milele amina.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya pekee kusimama mbele yenu. Ni kwa neema yake tu nimeweza kufanya jambo hili. Ninaamini Bwana ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu jambo hili limeweza kutimia. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kunipa afya njema, kunipa ujasiri na hata kufungua mawazo yangu na kuniwezesha kufanya jambo lililofanyika. Baba, ninasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Na kipekee namshukuru Baba Askofu kwa kupokea ombi letu kupitia Baba Paroko, akakubali kutupa mahali tuweze kufanya kitu katika eneo hili la kanisa. Ni kwa neema ya pekee tu, wala si kwa ujasiri wetu, na limefanyika kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Namshukuru sana Baba Paroko, amekuwa karibu na mimi kila wakati akiniongoza, akinielekeza bega kwa bega, hata siku hii ya leo tumeweza kusimama mahali hapa. Na kusihi Mwenyezi Mungu kupitia mambo yote anayoyafanya katika parokia yetu, aendelee kumuongezea ujasiri, afanye kazi yake kwa utume mwema, na kwa neema na baraka za Mama Bikira Maria aweze kutuongoza vizuri wote tufike kwenye ufalme wa Mungu. Zaidi sana waumini wenzangu, kumtumikia Mungu na kwa moyo wa kujitoa ni neema tu. Ukianza anakuwezesha. Ni kwa namna ya pekee sana hiki kimefanyika, si kwa sababu nina hela wala nini, sina chochote, lakini kwa namna ya pekee mama alijitetea mwenyewe. Niliona maajabu ni jinsi gani jambo lilikuwa linakwenda, lakini limefanikiwa na limefika mwisho. Ninamsifu Bwana kwa ajili ya hilo. Asanteni sana.
Tumpe Mungu utukufu
Msifuni Yesu Kristo.
milele. Amina.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naomba uendelee kunivumilia. Nimuombe mwanafunzi wangu Mama Philipo Nguma na mwenye afike hapa. Alikuwa mbali lakini amejitahidi amefika.
Wakati anakuja basi tumpigie makofi.
Ni baba mzee Makanya Bita hayupo, ndio baba yangu wa hapa tangu tuanze hapa. Kamati tendaji kuanzia vigangoni mpaka parokiani, naomba niwashukuru mno kwa mshikamano na ukaribu. Kila tunachozungumzia tunakwenda kwa pamoja. Naomba niwashukuru sana. Baadaye atazungumza mmoja wenu kwa niaba. Lingine basi niombe nitoe mfano kwa kweli. Baba Mhashamu Askofu Mkuu, tulipoingia hapa ilikuwa ni vichaka. Aliyekuwa bega kwa bega ni familia Masangia. Mzee Masangia na Mama Masangia. Kuna kipindi alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya parokia.
Tuwape maua yao.
Na hata sasa hivi tunatafakari tumpe sehemu gani. Na unapoingia pale kanisani baba, hilo kanisa siwezi kuelezea, lakini zile bimu ni familia ilijenga. Na kwa maombezi ya Mtakatifu Stefano ambaye kila mwaka tarehe 26 mwezi wa 12 anaadhimisha somo wake, huenda ikaadhimishiwa hapa kwa msaada wa Mungu. Huenda Baba Askofu Mkuu tukaja tukakuomba kitu kimekuwa namna hiyo, ama kama ni nusu, basi tukio la mwaka huu la mzee wetu diwani mstaafu tarehe 26 ya Disemba wakiwa na Mama Oliva Masangia tukalifanyia hapo. Umoja ni nguvu, nasema umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Na kamati tendaji kwa pamoja wamemteua ndugu Joseph. Karibu ndugu Joseph. Huyu kwa kweli amekuwa ni mkereketwa, anatoka Miyuji mpaka kule jimboni kwa ajili ya kuja kwenye kusali pale kwenye kile kichepo kila siku. Kwa hiyo jana tulivyomuita na kamati akasema huyo ndio atasimamia mambo hapa. Kwa ndugu Joseph, karibu sana.
Tumpe maua yake.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Pamoja na jukumu la kusimamia nililopewa, nitachangia pesa taslimu shilingi 300,000.
Wako la waitu, tumpe maua yake.
Basi lingine nishukuru mapadri wenzangu, Baba Nzaro tunafanya naye utume pamoja, Father Miti tuko kwenye jukumu la mito malezi. Baba ambaye amekuja ni Francilia, ni Vincentian, ndio tunashirikiana naye kwenye misa, bila kumsahau ndugu yetu Kaka yetu ambaye anatimiza miaka 25 ya upadre mwaka huu, Padre Don Bosco Tamndo, karibu.
Tumpe maua yake.
Karibu.
Groto na hii hapa msingi wa mahali pa kuabudia Ekaristi. Kwa kweli ni jambo muhimu, tuseme ni msingi wa imani yetu unalala katika mambo mawili, Ekaristi Takatifu na Mama Bikira Maria. Ni washukuru wote walioanzisha lengo hili na waumini, naomba mshirikiane na hao wote. Ukitoa shilingi 2, shilingi 3, utakuwa umefanya jambo la maana katika kujenga hili groto na hapa mahali pa kuabudia Ekaristi Takatifu. Muwaunge mkono hao watu wanaojitoa, lakini na sisi tuwaunge mkono wote kwa pamoja ili hayo mambo yafanikiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Makofi mengi.
Sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Mama Maria ni mama yetu,
Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Mama huyu Bikira Maria, yeye ndiye Eva mpya, mnyenyekevu na mwenye huruma, mama wa neema. Kupitia kwa Mama Maria tulimpata Mkombozi aliyekuja kutukomboa utumwani mwa Shetani. Hivyo Mama Maria ni mama yetu,
Mama Maria ni mama yetu,
Viongozi sasa mtakuwa mwisho na neno lenu ambalo mnalo mtaliwasilisha.
Yesu mwanae kutukomboa.
Mama Maria ni mama yetu,
Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Mama huyu Bikira Maria, yeye ndiye Eva mpya, mnyenyekevu na mwenye huruma, mama wa neema.
Viongozi na nyie mnatoa za kwenu, alafu sasa mnatoa za parokia.
Tulimpata Mkombozi aliyekuja kutukomboa utumwani mwa Shetani. Hivyo Mama Maria ni mama yetu,
Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Mama Maria ni mama yetu,
Mama Maria ni mama yetu,
kwa sababu ameunganika na Yesu.
Sasa hawa ndio viongozi. Sasa mnakaa pembeni huku na huku.
Mama huyu Bikira
Na mwenyekiti baada ya kuweka ya kwako sasa.
mnyenyekevu,
Haya, watumikiaji ambao walikuwa hawajapata.
mama wa wewe ndiwe mama yetu, Mama Maria, wewe kioo cha haki, Mama Maria.
Haya, sasa tuendelee. Wote kabisa, asibaki mtu, asibaki mtu yote kwenye kiti. Nani hataki baraka za Baba Askofu? Basi ukiwa na chochote unaweka kwenye kikapu, unapata rozari, unapata na baraka.
Ni nani aliye sawa na wewe Bikira Maria?
Ni nani aliye sawa na wewe?
Ni nani aliye sawa na wewe Bikira Maria? Wewe ndiwe faraja ya wagonjwa, sababu
Organisti, organisti, vinanda vinatakiwa vilie hivi.
kama wewe Maria. Wewe ndiwe faraja ya wagonjwa, sababu ya furaha yetu, hatapatikana kama wewe Maria. Kati ya watu mitume, Mama Maria, Bikira mwenye huruma, Mama Maria.
Ni nani aliye sawa na
Twende haraka haraka kidogo, haraka haraka kidogo.
Aliye sawa na wewe Bikira Maria?
Ni nani aliye sawa na wewe?
Ni nani aliye sawa na wewe Bikira Maria? Wewe ndiwe faraja ya wagonjwa,
Haya. Mliopewa hizo rozari, fungua rozari, vaa, weka shingoni, usiweke mfukoni.
Wewe ndiwe
Zimeshaanza kufanya kazi.
sababu ya furaha yetu, hatapatikana kama wewe Maria. Mama usiye na doa, Mama Maria, Mama usiye na dhambi, Mama Maria.
Ni nani aliye sawa na wewe?
Ni nani aliye sawa na wewe Bikira Maria?
Ni nani aliye sawa na wewe?
Ni nani aliye sawa na wewe Bikira Maria? Wewe ndiwe faraja ya wagonjwa, atapatikana kama wewe Maria. Wewe ndiwe faraja ya wagonjwa, sababu ya furaha yetu, atapatikana kama wewe Maria. Tumaini letu Mama, Mama Maria, tumaini letu Mama, e Mama mwema, ndiwe tumaini letu wewe mama yetu Maria, tumaini letu
Wote tuimbe, wote tuimbe. Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, Kamati tendaji ya parokia watakuwa nyuma ya wanakwaya, wao ndio watakuwa wa mwisho na watakuwa na zawadi ya parokia kwa Baba Askofu Mkuu. Naomba ukipata rozari ifungue, uweke kabisa shingoni, na baadaye sasa utakapokuja kuwa kusali hapa katika grotto utatumia. Makofi mengi. Wa wa wa.
Neno moja tu wapendwa, neno la shukrani. Wale wote ambao Baba Mosha amewataja, naomba na mimi niwashukuru wote, na ninyi wote mliofika hapa kwa siku ya leo, pia kwa zawadi. Sikutegemea kwa kweli. Nilikuwa namwambia Father Mosha pale tubariki tuondoke, akaniambia bado. Kumbe mko wa wakarimu sana, nashukuruni. Kuna tukio limetokea hapa ambalo naomba niligusie. Mama mmoja alikuja, nikampa rozari. Akatoka kaja hapa, akaniambia na mume wangu nimemwacha nyumbani. Wangapi mmewakumbuka waume zenu au wake zenu? Naomba hilo tulifanye wote kiroho. Masuala ya jumuiya, masuala ya kuja kusali hapa. Ukiona mwezi umepita mwenzako hajaja, mkumbushe. Hata kama ni rafiki yako mkumbushe, si useme mimi sina mwenzi. Na rafiki yako je? Basi msaidie mwenzako, wote tuje tupate baraka mahali hapa. Baada ya kusema hayo, naomba tutulie tupate baraka Mwenyezi Mungu. Tutulie tu, tusimame hivyo hivyo. Tunakimbilia Bwana awe nanyi. Kwa maombezi ya Mama Maria, Mtakatifu Yosef na watakatifu wote, baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Madam tumemaliza vizuri na tulianza vizuri tangu mwanzo, rubani wa hii ndege ndio wakati wa kumshukuru kwa kuifanya ndege yetu ikatua salama, si ndio? Makofi mengi kwa Baba Mosha pamoja naye basi mapadri wenzake, naomba tuwapongeze, na halmashauri tendaji ambao wanashikana wote kuendeleza parokia yetu, na wale waliotoa mawazo nadhani tulishawapongeza, tunaendelea kuwapongeza, na waliofanya chochote. Na kwa niaba ya kamati tendaji naomba wote tushirikiane ili kinacho kiweze kukamilika. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Na mimi pamoja na wote na wapiga picha Juve Online TV tunawashukuru kamati tendaji kwa kuandaa shughuli ya leo na baba paroko, wanakwaya shirikisho tunawashukuru sana. Mungu awabariki, awabariki sana. Sasa ukiwa unaingia kwenye lango hili, utatakiwa sasa mbele ya Mama Bikira Maria utatakiwa kutoa heshima. Usipita tu hapa unanyosha miguu yako na mikono unarusharusha kuelekea kanisani. Hapo utapiga utasimama, utatoa heshima na utaendelea. Na ikikamilika na hiyo kanisa la kuabudia, sasa utakuwa wewe ni kutoa heshima kote kote mpaka ufike kule kanisani. Basi baba askofu ndo anaondoka. Yeye ratiba yake naona kama kidogo imechelewa kidogo, yeye anawahi majukumu mengine. Mungu abariki sana. Hapo sasa mnaruhusiwa hata kupiga picha mbele ya